Kuzidi kujiboresha zaidi katika msimamo, kwa sababu pia na wao hawako sehemu salama sana. Kwa hiyo JKT alikuwa anahitaji alama tatu ili ajiboreshe, aondokane na pressure ya kutokucheza playoff, na wakati huo pia Azam alikuwa anacheza ili apate alama tatu na walau magoli mengi na walau na clean sheet ili aendelee kubaki nafasi ya pili, haijalishi Simba atashinda, ingawa pia Simba anakwenda kushinda goli ngapi ilikuwa ni swala la mahesabu ambayo wanayasubiria sasa hivi. Kwa hiyo Azam leo amecheza kama timu ambayo kuna kitu inakitafuta, kuna mission ambayo yatakiwa aweze kuikamilisha. Goli la Sopu, goli zuri kabisa, movement nzuri kuanzia upande wa kulia kwa upande wa Azam, upande wa kushoto wa JKT, kuja kwa upande wa kushoto wa Azam, upande wa kulia kwa JKT, na mwisho wa siku kashuhudia goli zuri kabisa la Sopu ambaye pia amekuwa yuko na performance nzuri sana katika msimu huu hapa na mechi pia za hivi karibuni. Kaangalia pia goli la Faisal Salum, goli zuri. Faisal ni mchezaji ambaye ukimwachia gap kidogo kamruhusu kupiga na piga, na ndicho ambacho kilichokuwepo, na sifa zaidi zinaenda kwa Faisal kwa sababu amefunga goli katika engo ngumu, katika engo ambayo Mosi beki alikuwa mbele yake na beki alijaribu kublock, lakini mpira ule ukamshinda beki, lakini pia alifunga katika eneo kuwepo alikuwa ni post ya kwanza ya golikipa. Golikipa alipokuwepo ndipo ambapo pia mpira umpita, na mahesabu yake ni mazuri kwa sababu mpira ulikuwa na spidi sana. Kwa hiyo nikaonyesha pia uwezo wake binafsi na goli pia, aina ile ya magoli kwa Faisal kupiga mbali ni kawaida yake, na mwisho wa siku Azam misheni yao inazidi kwenda vizuri, wakati huo wakisikilizia matokeo ya Simba. Kumbuka Simba anatakiwa mechi walau hizi zilizobaki ashinde goli 4 bila walau, ili sasa uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa wawazidi Azam iweze kuwasaidia endapo Azam atashinda game zote na wao wakashinda game zote, basi goal difference isihukumu Simba. Kwa hiyo Simba ana mtihani si tu wa kushinda, lakini kushinda goli nyingi ili kumshusha Azam nafasi ya pili. Na leo tunaona Azam katoka na clean sheet. Tafasiri yake ameongeza uwiano wa goal difference kati yake yeye pamoja na klabu ya Simba.
Ni mechi ambayo licha ya wengi kwamba walitarajia, lakini ulitarajia zaidi kwa upande wa JKT Tanzania walau kuja kukuonesha kitu ambacho ni extra. Nadhani ni mchezo wao wa kwanza wanapoteza katika uwanja wao wa nyumbani tangu waamue kurejea pale Meja Jenerali Isamuhyo. JKT Tanzania walikuwa hawajapoteza mchezo katika michezo ambayo wamekwenda kucheza katika uwanja wao wa nyumbani. Ilikuwa ni kipimo sahihi dhidi ya Azam. Tayari zilishakwenda timu kubwa mbili za Dar es Salaam na zilishindwa kuondoka na matokeo ikiwemo Simba na Yanga. Alikuwa anakwenda Azam, kigogo mwingine ambaye yupo kwenye hiyo nafasi, kuona jinsi gani ambavyo anakwenda kutafuta matokeo. Obvious ulikuwa unatarajia kwamba haisiwe mechi rahisi kwa sababu Azam ana uhitaji wa kuitafuta nafasi ya pili, na hakuna kitu kibaya kama sehemu ambayo unakwenda kucheza huku ukiwa unakimbizana na mshindani wako ambaye mnacheza siku moja mnatofautiana masaa tu, kwamba wewe unaanza kucheza, yeye anakuja kufuata baadaye. Kwa hiyo ikitokea matokeo mabaya kwa upande wako, manake yeye inaweza kuwa ni advantage nzuri zaidi ya yeye kujipambanua zaidi kuweza kutafuta matokeo. Kwa hiyo kwenye sehemu ya mchezo JKT Tanzania wamecheza kwa nafasi yao, lakini mwisho wa siku haina magoli ambayo amefungwa. Unaona kuna nyakati ambazo ubora mchezaji mmoja mmoja unaamua. Kuna wakati JKT Tanzania walikuwa bora sana kwenye sehemu ya kuweza kuwashambulia. Wakati wanaongozwa goli 1-0 la Abdul Suleiman Sopu, ni kama JKT Tanzania waliuchukua mchezo ukawa upande wao, wakajitahidi kufika mara nyingi zaidi kwenye lango la Azam, lakini rejea kwenye counter attack, Azam walikuwa na watu wawili tu kwenye eneo la juu. Pasi ambayo inakwenda kuvunja offside, mpira ambao unawekwa kwenye njia one against one ambao anakutana nayo Fei analazimisha kupiga katika eneo ambalo labda kwa mtu mwingine ilikuwa inawezekana kuhitaji zaidi kutulia, kuhitaji idadi ya watu iongezeke, anapiga katika engo ambayo ni ngumu na inaenda kukaa ndani ya net. Ukiangalia beki amefanya kila kitu kwa nafasi yake, mlinda mlango, kuna nyakati ambapo ukiangalia yale marudio unatamani kama ungemuona kama angesafiri kupitia mkono mmoja na si mikono miwili. Sijui unaelewa vizuri. Yaani kwa mikono miwili na shuti lililopigwa ulikuwa unaona ni nadra yeye kuweza kupata asilimia kubwa kucheza ule mchezo ule mpira yenyewe.